Namba 34 ambapo mji wa Kajiado na viungani mwake unakodolea macho hatari ya kukabiliwa na uhaba mkubwa wa maji kutokana na uharibifu wa visima na wezi wanaouza vyuma vikuukuu. Tayari visima 19 vimeharibiwa huku waathiriwa wakilazimika kununua maji ya matumizi nyumbani. Robert Masai ana maelezo zaidi.
Utulivu unaonekana kuzingira shughuli za kawaida mjini Kajiado. Kwa mbali utafikiria kila kitu ki shwari mjini humu, ila kwa wamiliki wa visima ambavyo hutegemewa kusambaza maji mjini humu kuna tatizo. Katika kisima hiki Phoebe Molel anafika hapa na kukumbwa na mshangao mkubwa. Wezi walifika hapa usiku wa kuamkia Jumatatu na kupora nyaya zote za umeme. Pia waliharibu mitambo ya kusambaza maji kwenye kisima hiki.
Wamevandalize kwanza ile waya ambayo inaenda kutoka meter box mpaka kwa borehole, ambaye hiyo ndio ina cost a lot of money. Alafu wakavandalize vitu inaitwa inashikana na stima pia, wakavandalize inverter na wakakata mawaya zote.
Kutoka hapa hadi nyumbani kwa Rose Teum ni kilomita 3 hivi. Pia wezi hao walifika nyumbani humo na kuchimbua nyaya zote za umeme huku wakiharibu mitambo ya kupiga maji kwenye kisima hicho. Rose na familia yake sasa wanalazimika kununua maji ya matumizi ya nyumbani.
Inabidi tunaitisha hizi tanka za kununua maji kutoka town, of which inakuwa expensive. Ukulima haiwezi endelea tena, hatuwezi pata maji ya kutosha kwa mifugo, hatuwezi pata maji ya kutosha kutumia manyumbani, maana hawa watu wamekuwa ni watu wa shida sana. Hata security ya maboma imekuwa haiko tena, wanang'oa gates, wanang'oa fence. Kwa hivyo hii mambo ya scrap metal tunaomba serikali ituondolee.
Wakazi wanaomiliki visima katika mji wa Kajiado na viunga vyake wameripoti kuwa kufikia sasa visima 19 vimeharibiwa, hatua ambayo inaweka mji wa Kajiado katika hatari ya kukosa maji.
Sana sana tunaona kwamba hawa wezi wanalenga chuma sana kama hii ambayo inaitwa copper. Wanabomoa nyumba, wanabomoa boreholes, wanatoa hizi copper ndani ya cables kama hizi kwa biashara hii ya scrap. Sasa tumepata hasara kubwa sana kwa boreholes kama 19 hivi.
Iko borehole lingine ya msaa anaitwa Lempaka, ilikuwa imeibiwa borehole yake, ikachukulia hizo maborehole. Tuko kwa Teumu na imeibiwa maborehole hapo chini huko juu, ambayo kwa hii mto iko tinga ya community ambayo iko karibu na daraja hapo, hiyo ukiteremka kwa hospitali imeiba hizo, imeiba mashine ilikuwa hapo hizo, sasa ikaiba hata hizo maskrepe yote hapo mamferegi.
Aidha, wakazi hao wanalaumu hali ya kunoga kwa biashara ya vyuma vikukuu kama sababu ya uharibifu huo, wezi wakilenga nyaya aina ya shaba nyekundu. Visima vilivyoko mjini Kajiado na viunga vyake ndivyo vimeripotiwa kuathirika mno na uharibifu huo, wakazi sasa wakieleza hofu ya kukosa maji, hasa msimu huu wa kiangazi unapozidi kubisha hodi kuanzia mwezi Agosti. Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.
Tuelekee kaunti nambari 1 sasa ambapo baraza la magavana linahimiza kaunti